Mohammed Makaka, pole na matokeo.
Asante bana, tushapoa.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu nyinyi? Kipindi cha kwanza mkiruhusu magoli matatu, lakini ukiwa na kiwango bora ukisave nyingi.
Tulikuwa tuna mchezo mbaya kwa sababu mwanzoni kiukweli tulikuwa hatujakuwa organize. Yani tuliingia kama tumepigwa ganzi fulani, hatukuwa vizuri kwa kweli, ndio maana ikatokea mpaka tukaruhusu magoli matatu. Ndio.
Umefungwa magoli haya matatu. Unalipa lipi goli bora la kwanza, la pili, la tatu? Kwa sababu mpira wa mchezo wa miguu ni mpira wa mchezo wa fair play.
Kwa leo bana, nadhani magoli sisi ni kama magoli ya mistake tu, sasa kama kuna goli bora ambalo tumefungwa kweli, mtu ukiangalia ni magoli ya kawaida sana mimi. Ndio.
Kile ambacho Simba walikuja nacho kipindi cha kwanza mlikitegemea kukiona hiki?
Kwa kweli imekuwa kama surprise. Yaani sisi tulikuwa tuko chini sana, nadhani wao kwa experience yao walitumia ile hali ambayo tulikuwa nayo sisi wakaweza kupata magoli.
Tuzungumzie penalty ulio save ya Erasto Edward Nyoni, miongoni mwa wachezaji bora, wapigaji bora pigo la penalty. Ni kumbukumbu ambayo imepotea. Ni lini Erasto amekosa penalty? Lakini wewe umeweza kuicheza Makaka, tuambie.
Inatokea kuna game. Ndio inatokea kuna game. Na pia nilikuwa nimemwona jinsi alivyokuwa akipiga, basi niweza kusave penalty ile. Ndio.
Lile tukio la penalty kuchezewa Kibu kuchezewa faulo mpaka inatokea penalty, wewe ulijisikia, ulilionaje?
Ni matukio ambayo yanatokea katika game. Kwa tukio ambayo ilitokea na ilikuwa ni penalty kwa sababu alicheza rafu kwa nyuma. Ndio.
Tuzungumze na wana Ruvu Shooting sasa. Mmewaita hapa Mwanza, wenyeji ndio nyinyi, lakini matokeo si mambo, si mambo.
Wasikate tamaa. Huo ndio mpira ulivyo. Mpira una changamoto zake. Leo kuna kupoteza, kesho kuna hili. Waendelee kuvumilia, tutafanya vizuri.
Mechi iliyopita mlicheza na Yanga, hii mmecheza na Simba. Utofauti wa timu hizi mbili uko wapi ingalikuwa mmefunga magoli sawa?
Hamna tofauti mkubwa sana. Ndio. Hamna tofauti mkubwa sana. Bali naweza nikasema leo sisi hatujakuwa vizuri. Ndio.
Kushukuru.
Asante.